Tano, ingia mdoli uko hapo ndani. Mimi siwezi kusogelea hata kwa nukta, kwa sababu una nguvu kama roho, na wewe ndio mwenye uwezo pekee wa kwenda kuchukua huo mdoli.
Ah, madamu anasema mimi pekee ndo na uwezo wa kwenda kuchukua mdoli, hakuna mtu mwingine yoyote kati yenu. Kwa hiyo nyinyi subirini hapa hapa, ila mlipo hapa hapa kuna madam, msije mkaongea umbea, usije ukamtongoza udada wewe. Umeelewa mzee?
Tano, zima wifi, washa data. Mimi ni mtu mzima, tuheshimiane. Yaani huyu muda wote anakuwa dishi tu, akili zake zinaingia zinatoka.
Mungu wangu, ndio wenyewe kweli, nimeamini tuko na dada Sauda.
Tano, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Chukua mdoli, kwenye huo utosi kuna sindano. Naomba uchomoe sindano taratibu, itupe upande wa kulia, na huo mdoli itupe upande wa kushoto, kabla giza halijaingia.
Anasema tuchomoe, nichomoe sindano nitupe upande mwingine na mdoli nitupe upande mwingine kabla jua halijazama.
Tano, mbona hakuna chochote kilichotukuta na wala kuna jambo lolote linaloendelea? Kuna nini?
Tano, msio na wasiwasi. Kwa sasa kila kitu kiko sawa. Yale mambo yote yalikuwa kwenye ulimwengu wa roho sasa yamebadilika na kuwa kwenye ulimwengu wa nyama. Okana kwa sasa hivi minyororo yake yote imekatika na amerudi kwenye utimamu wake wa akili. Kwa hiyo niwaombe tu, naombeni mrudi nyumbani sasa hivi. Huenda mkakuta Okana yuko nyumbani. Kama atakuwa hajafika, basi nyinyi mtatangulia, atakuja nyuma yenu kulingana na umbali ambao upo. Safari yenu yote itakuwa imebarikiwa na mtakuwa mmemkomboa Okana.
Anasema tusiwe na wasiwasi, kila kitu kimekaa sawa, yani everything is okay. Anasema turudi nyumbani, kule alikokaa sasa hivi mambo yako swadapta. Kwa hiyo turudi nyumbani, aidha tutatangulia sisi au tunaweza tukamkuta yeye. Kwa hiyo tuwahi.
Asante Mungu, hatimaye kila kitu kimeisha sasa. Yaani leo ni siku ya ukombozi.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu akushukuriwa sana. Wala sikutegemea ya mambo kuwa ataisha haraka hivi. Tano, hebu tuwaini kwanza.
Sawa.
Ingala ingala isebele ingala ingala.